Alamusa bantu unaenda
Okay, merci.
Journaliste bana mafoto za mzuri.
Merci. Okay.
Mon général.
Merci.
Yegerere kwa. Rate photo rate. Yegerere.
Merci, merci.
Karibu sana. Karibu. Karibu.
Karibu mkubwa, karibu. Karibu, karibu.
Lekandela msamsa.
Ngwatana ni foto na yehe.
Indra.
Karibu.
Mzee karibu. Karibu sana.
Jina naitwa Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
Leo unapatikana katika mji wa Uvira, katika malengo gani?
Mimi napatikana hapa Uvira na kuja wasalimu wenzetu wenye kuwa hapa Uvira kama vile majemadari.
Leo unafanya kazi katika tarafa la Fizi.
Okay, katika tarafa la Fizi mapambano yanayopambana kule ni kudefendre nchi.
Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, unatoka tarafani Fizi. Tumesikia siku tatu mlikuwa kwenye mapambano kwenye milima ya nyanja za juu ya tarafa la Fizi. Tuambie mapambano hayo yamepitikana namna gani? Kwa sababu tumesikia kwamba kulikuwa hata mateka ambao mmeyashika. Je, hizo habari ni za ukweli?
Hiyo ni kweli, maana hizi siku mbili zilizopita tulikuwa katika mapambano na tulipambana na adui zaidi, lakini tulifaulu kushika mmoja wao.
Kwa nini mapambano mara kwa mara Rugezi, sekta ya Lulenge, sekta ya Itombwe na hata sekta ya Mtambala, tunasikia FABB Twirwaneho wanapambana mara kwa mara? Hiyo hali inatokana na nini hasa?
Maana huko nasikia Rugezi, Lulenge wala ingine nafasi wanapambana, maana adui aliyekuja anavizia kukamata nchi yetu ili ashuke Misisi mpaka Kalemie mpaka Lubumbashi, lakini hawezi pata njia.
Kiongozi, labda utuambie, inakuwa miaka kadhaa unafanya kazi kwenye milima ya Fizi, labda utuambie hali halisi kwa sasa iko namna gani? Je, kuna usalama ngambo kule ama vipi?
Hakika gisi adui alikuja kwa wingi, alikuwa na nguvu, lakini tumezishusha. Kwa hiyo hali ya hizi masiku adui amekwisha regea.
Jemadari Delphin Kalembe, tumesikia umekamata mtu mmoja mateka, iko namna gani? Je, umekuja naye ama iko namna gani?
Yule mtu ambaye niliyeshika mateka yuko hapa.
Jemadari, kwa sasa unafika Uvira na hapa Uvira bonde la mto Ruzizi utaelekea, kuna changamoto kubwa sababu wapo wengi wamejeruhiwa jemadari, ila kazi haifanyiki. Wewe unakuja utakuwaje?
Mimi nakuja onana na wenzetu hapa Uvira, lakini kutoka kwangu huku nitafanya surprise.
Kazi ipasavyo, unawaambia nini?
Ujumbe ninao ni kuja watazama, nisikie hali yao, tukishaongea tutajua la kufanya.
Raia wengi wa Uvira wanasikia jina la Jenerali Ngoma Nzito, hawakufahamu. Je, unaandaa kikao miti wala
Kwa hiyo mimi nakuja, sijaandaa kitu, nikisha wasili ndani ya mji mtajua la kufanya.
Na labda ujumbe pia kwa raia, wa raia ambao wa wanasema wanakutegemea, ujumbe fulani kwa raia.
Ujumbe watasikia kwenye maradi.
Kamate foto.
Watulete ule wa mateka tumuinterview.
Angetuleta mateka.
Ule wa mateka.
Mwanze na chef de village.
Pardon, ule mateka anaweza
kuchunga.
Foto, chunga kwanza tukamate foto.
Ndio akuje naye.
Mlete.
Inafaa kumuita, inafaa kuuliza eske ataweza wasili upande huo, mimi namuita sasa.
Sawa.
Akuje mnamuita.
Tunabana sana.
Sawa sawa. Pole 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 pole.
Tunabana hapa.
Pardon, pardon.
Kibenge.
Chunga, aende kwa nyuma. Aende kwa nyuma. Mpardon kwanza. Mateka kwa rudie kwa nyuma.
Asimame.
Arudie kwanza nyuma tamuita, tamuitisha. General tamuitisha peke. Wewe utamuitisha akuye. Wewe utamuitisha.
Tusogee nyuma kwanza, tusogee nyuma.
Aende kwa nyuma tu pale, wewe utamuitisha sasa akuye.
Atazungumza.
Ndiyo, yeye ndio atamuita yeye. Atamuita yeye ndio akuye.
Acha kwa.
Nani? Kama eske kuko tegemeo ya kuingia Minembwe?
Ndiyo, kuna na Kamanyema tumemema, hakuna mingi ya kumuuliza.
Kisha sema hiyo yote. Amukumfuata mu interview. Sawa. Sawa.
General Delphin kulikuwa
Iko tena interview sasa.
Hapana, abamulete tu.
hapana, anabia tuletee détenu.
Si juu ya entrée yake uliza, juu ya entrée.
Ndio yeye tuingizie détenu. Maki mko mnasikia?
Kisha poser ile question, bamulete tu ajibu.
Uliza.
General Delphin, ni miaka kadhaa Minembwe wako Wanyamurenge, miaka kadhaa kabisa, na unapambana nao pale. Espoir gani unapatia?